Bwana asifiwe. Haleluya. Unasema mimi nimeridhika, niko sawa. Hiyo ni njia ya shetani. Hiyo sio mapenzi ya Mungu kuridhika. Haleluya. Kuridhika ndio kitu moja ambaye adui amekuwa akitumia watu wa Mungu wasitimishe mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Haleluya. Unaridhika, unaona mimi niko sawa. Hata sasa hata kuomba sasa, hata kufunga kuomba ya nini? Mimi naona niko sawa. Haleluya. Kumbe ni adui. Kumbe ni adui, hiyo ni kitu, hiyo ni adui anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hebu tunaenda kusoma kitabu cha ndugu mmoja ambaye ni Mungu anamsaidia sana, lakini akaridhika sana, kaona amefika, sema hata kuomba tena naomba nini? Haleluya. Na hata hapa najua labda kuna watu wako hivyo, wanaona hata hakuna haja ya kufunga na kuomba tena, mimi niko sawa. Haleluya. Hebu nisomewe Luka 12 kuanzia mstari wa 16. 16. 16, 19, 12, 16. Anza hapo 16.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi katika Luka 12:16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. 18. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yote na vitu vyangu. 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba na miaka mingi, kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Watu wengi wanatamani mali, wanasahau ya dunia yanapita, lakini neno lake Mungu Baba ndilo litadumu. Watu wengi wanatamani mali, wanasahau ya dunia yanapita, lakini neno lake Mungu Baba ndilo litadumu.
Maisiaya. Ashe olaitoriani. Mayiana olorere nenkishui. Amu ira iyie Enkai. Amen. Hallelujah.